Mchanganyo wa mambo, huyu ni mzazi na ni baba yake na Zari the Boss Lady, ameishia picha yake kwa mara ya kwanza. Kila mtu anazungumza la kwake da, ila jumbe nyingi zinawashangaza watu. Watu wengi wanashangazwa kama maisha ya baba yake Zari the Boss Lady mbona tofauti na Zari anavyoishi kinyonge. Bana, si maneno yangu, I told you, mi huwa nazungumza vitu vingi kwa mujibu wa comments za mashabiki na baadhi utazisikiliza pia kupitia hapa Hot Chamber. Na huyu ndiye baba yetu, baba mzaa Chema, ila dingi da kafanana sana na mwanaye Zari the Boss Lady. Ushawahi kukutana na wanawake ambao kuna washikaji huwa wanasema huyu mwanamke ni sura ya baba? Basi mzee wetu naye ni mrembo bana, kwa sababu kafanana sana na Zari the Boss Lady. Sina maana mbaya bana, kwa sababu da kibongobongo hata wakosi mneno. Tutasema wamemuita baba mrembo. Basi sawa bana, utafahamu mengi sana leo kutokea Hot Chambani. Hongera mingi pia kwa sababu unazidi ku count number na tunaitafuta 2024. Hizo maybe vipi kuhusiana na mama yake Zari the Boss Lady? Hiyo story nimeeleza vizuri tu hapa hapa Hot Chamber. Kama ulikosa basi mimi nikupe pole tu. That's why huwa anasema ukiwa mbali na Hot Chamber kuna vitu unakuwa na miss. Make sure every time unakuwa karibu na sisi, mambo yanakuwa yanaenda hivyo. Lin Gift unasema tulioona kile kidole cha baba yake Zari cha katikati tujuane. Da, watu hufuatilia vitu ambavyo havitakiwi bana. Kuna namna watu wanashangazwa na mazingira ya Zari the Boss Lady. Unaona, kama uliona juzi kati hapa kuna video ambayo alishare Zari the Boss Lady akiwa anapika ugali, nadhani ilikuwa ni ugali no samaki na nini kwenye jiko la mkaa nje pale kwenye mazingira fulani loko sana. Sasa Zari mara nyingi akirudi kwao ndio huwa anafanya hivyo. Watu wengi wanasema Zari namna ambavyo anaishi maisha yake, bata anavyonunua magari ya gharama, ma plate number yameandikwa Zari, ni tofauti na maisha ambayo wanaishi wazazi wake. Yaani ukimtazama baba yake hapa, sidhani hata kama ana gari moja huyu mzee. Da, tufike sehemu tuseme bana. Petty System unasema mbona rangi zao tofauti au tukinao anatumia kitauro. Samira unasema walikuwa wanafanana kabla ya visu, mbona kwao kama kwetu tu. Zari, kumbuka kujenga kwenu, punguza kununua magari kila siku. Niliyasema haya, naona hizi jumbe bana. Unasema so this is holiday. Okay, so this holiday kila mtu alienda kwao, Zari alienda kwao, kina Tiffah pia wakaenda kwa baba yao. In short kila mtu kwa baba yake. Shakibu je? Abongo. Shakibu tena. Bora Shida unasema jamani, huyu dada nampenda, ingekuwa amri yangu ningemwambia Diamond amuoe kwa kweli. We dada noma sana bana, mwache Shakibu wewe. Neema William unasema achana na Zari, kuna hiyo pisi hapo pembeni ambayo wote wapo kwa baba yao. Unajua ni nani kaka? Wish pia ningekujuza ni nani. Safari moja unasema akafanana na binti yake huyo hapo pembeni. Unasema Juma, wewe ni muongo, umesema Zari kafanana na babake corporate, mbona hawajafanana kabisa? Huyu anasema kwa sababu Juma Lokole ameishia hii hapa akisema Zari anafanana sana sana na baba yake. Kina manoma. Sema fureshi bandugu. Unasema alifaa kufanana na nani mwingine kama sio kufanana na baba yake? Anasema hapana bwana, kafanana na Bi Sandra. Oya, noma sana, tukafanana na Mama Dangote. Bana, bongo bongo kama mbele. Kuna vitu vinaleta raha sana. Just imagine mtu anasema eti kafanana na Mama Dangote. Oya, noma sana. Chinu kama basi anasema hapo ni shamba Uganda, ana gorofa ni pazuri tu, tunaomfuatilia Zari miaka ndio tunapajua. Da, wewe mwanetu ni kama umetoa kodi nzuri eh. Huyu jamaa anasema hapa ni Uganda, ni kijijini, lakini Zari kamjengea baba yake gorofa. Ah, noma eh. Eli bana, nitaifuatilia hii nije kuwasogezeni. Jakezia unasema Zari sikio fudadi, ila hako kabinti sijui ndio kile chake mlisemaga cha kwanza au sijui mdogo wake. Baby, wanawake tunakuaga. Wewe bana, ulichokuwa unakiongea sijui kwa unamaanisha nini. Sema fresh tu pia. Bana, nimeona hiyo jumbe, kuna mwanetu ametoa jibu hapo, anasema tunapofahamu hapo ni shambani, lakini Zari amefanikiwa kumjengea baba yake ghorofa kubwa tu hapo Bushi. Meipenda hii. Kuna namna itabidi tuichunguze. Jamaa anasema Zari kajenga ghorofa hapo Bushi bwana.
Hii story nitaisogeza. Sema huyo ndiye babake na Zari the Boss Lady, ila majibu na watu wengi walikuwa wanasema mbona kama Zari maskani hajakumbuka kujenga. Bwana yetu katoa kodi, mimi nimewaahidi nitafuatilia kama tuko na ghorofa hapo Bushi ama ni stories za wanadamu. Sijui na sehemu hii hapa ni Hot Chamber.